Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Moja kwa moja tunaenda katika kichwa cha somo husika kinachoelezea chanzo cha kutokea kwa mabadiliko ya sura za tabia za nchi mbalimbali. Majibu yako ndani ya Biblia. Hivyo moja kwa moja tunaenda kupata uthibitisho kwamba je, hili swala dunia inatumia neno mabadiliko ya tabia ya nchi, ni nani anayepelekea mpaka kunatokea mabadiliko ya tabia ama ya sura za tabia za nchi mbalimbali. Moja kwa moja tutaingia katika hichi kitabu kitakatifu cha sheria ya ufalme cha Yeremia 5 na ule mstari wa 25 unaosema hivi: maovu yenu yamegeuza haya. Hivyo maovu yanaleta mabadiliko ya tabia ya sura za nchi. Maovu yanapelekea mabadiliko. Ndio maana utaona neno linasema maovu yenu yamegeuza. Kwa hiyo maovu ndio yamegeuza sura za mabadiliko ya tabia ya nchi. Cha kwanza, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ulipo unapotega sikio lako, wakati nasema ya kwamba maovu ndiyo, ukiona kitabu hichi nasema maovu yenu yamegeuza, basi tabia za sura za nchi yalikuwa yana muonekano mzuri, uoto wa asili ulikuwa unaonekana kwa sura nzuri. Kwa nini? Lazima kila nchi itambue, lazima kila mmoja apate kutambua kila nchi ina sura yake. Na kingine ambacho lazima mwanadamu atambue na kujua ya kwamba mpaka nchi iitwe nchi, lazima iwe inakaliwa na watu. Kama haikaliwi na watu, basi itaitwa jangwa. Hivyo mpaka nchi iitwe nchi, lazima iwe na watu, na wale watu wataitwa wananchi. Wananchi wa taifa fulani ama wananchi wa nchi fulani. Na moja kwa moja tambueni ya kwamba kila nchi ina sura yake aliyoiweka Mungu, na sura ya nchi aliyoiweka Mungu ndiyo ramani ya nchi husika. Hivyo maovu ya wanadamu wa hiyo nchi husika wanapoyatenda yanapelekea kubadili sura za nchi husika. Hivyo ukiona sura ya nchi yako ina sura nzuri, basi wale walioko ndani ya ile nchi ambao ni wananchi pamoja na viongozi wao, basi moja kwa moja tabia zao ni njema na tabia zao ni nzuri. Kama tabia zikiwa ni nzuri, haziwezi kuleta mabadiliko ya sura za nchi zao. Ndio maana unaona maovu yenu yamegeuza. Kwa hiyo maovu ndio yanabadili sura za tabia za nchi popote duniani. Hivyo kuna sababu ya wewe ambao umetega sikio lako kusikiliza Matokeo ya tabia au ya maovu ya wanadamu walioko katika nchi husika ndio yanaleta matokeo ya sura za tabia za mabadiliko ya nchi. Hivyo mabadiliko ya tabia za nchi yanakuja kulingana na wananchi wa nchi husika. Hivyo tambua kwamba kila wananchi wa nchi husika wana tabia zao, na kama nchi yoyote wananchi wa nchi yoyote, kila nchi ina tabia au wananchi wana tabia fulani fulani. Kama basi tabia zao zikiwa nzuri, basi nchi haziwezi kuleta mabadiliko mabaya. Sura za nchi haziwezi kuwa na mabadiliko ya sura mbaya. Moja kwa moja matokeo ya mabadiliko ya sura za nchi ni kulingana na wahusika wa nchi hizo walizopo, tabia zao, mienendo yao ndio inayopelekea kuwako kwa mabadiliko ya tabia za nchi. Na tabia pia zinapelekea kubadilika kwa nchi na kuharibika kwa sura za nchi husika. Je, nchi yako leo ina sura gani? Basi sura unayoiona kama ni mbaya au imeharibika, ule uoto wa asili umeungua kwa moto, misitu, masoko, viwanda, mpasuko wa ardhi kulingana na ukosefu wa mvua, basi maovu yenu enyi nchi husika ndio yamegeuza kukawa na mabadiliko ya sura ya nchi husika. Hivyo matokeo ya sura ya tabia ya nchi yako katika wananchi husika, kwa maana kila nchi ama kila wananchi wa nchi husika wana tabia zao. Na mwingine anaweza akawa anasema tabia hizi ni nini? Wengine wanaweza wakawaza ni tabia za ukataji miti. Wengine wanaweza wakawa nawaza ni tabia ambazo zimetokea tu kuwako kwa mabadiliko ya tabia ya nchi. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, sio miti inaweza kuleta mvua na wala sio miti itakayopelekea ardhi kutokupasuka au mioto kutokuwaka moto. Leo tunaona ardhi na misitu kama Australia, ukiangalia mabara huko ya Ulaya, Amerika, Tanzania kama Kilimanjaro, misitu ile inawaka na ipo, lakini sio inayochangia kuleta mvua. Tabia za wananchi husika wa nchi, maovu ndio yanabadilisha, kunatokea na mioto kuwaka. Na mioto inapowaka katika misitu, moja kwa moja sura ya mioto ya asili inaharibika, lakini kulingana na maovu ya walio ndani ya nchi husika. Moja kwa moja tunaweza kutoa mfano huu. Unaweza ukamweka mtu katika nyumba, mtu yule akiwa ana tabia ya usafi, basi moja kwa moja hata kama ile nyumba ilikuwa ni safi, ukija kama siku kadha ama miezi kadha, utakuta kuna mabadiliko makubwa Ya uchafu kwenye ile nyumba, basi moja kwa moja sema ni tabia ya yule aliye ndani ya nyumba ndio amepelekea mabadiliko ya ile nyumba ikawa chafu. Ndio maana Mungu ametuweka duniani na ameweka kila nchi kwa sura yake alivyopenda yeye Mungu mwenyewe. Na wale wananchi wa ile nchi husika wana tabia zao. Wengine utaona wanapitisha mambo ya ukahaba, wengine utaona wanapitisha mambo ya ushoga, wengine utaona wanapitisha kukubali mambo ya utoaji mimba. Yakishafikia maovu ya namna hiyo, Mungu anapashukia mahali pa sura ya nchi husika, anapaharibu vibaya, kama unavyoiona nchi kama Marekani, kama unavyoiona namna gani hata Australia ambavyo misitu ilivyoungua, unaona namna gani kama China nayo ilivyoweza kuharibika mpaka ardhi nayo inapasuka kutokana na ukosefu wa mvua. Na yote ni tabia za wananchi husika wa nchi hiyo ama wa dunia kwa ujumla, wanapelekea hata Mungu kuzuia zile mvua za vuli na masika, na zinavyozuia zile vuli na masika, hivyo ardhi ambayo ndio sura ya nchi inapasuka vibaya, nchi inaingia kwenye ukame kutokana na tabia za wananchi husika au za viongozi wa hiyo nchi husika. Ndio maana tunaona mabadiliko makubwa ya nchi kadha wa kadha duniani. Hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, matokeo ya mabadiliko ya tabia ya sura za nchi, manake nimekuambia kila nchi ina sura yake ambayo Mungu aliipa. Kwa sura za nchi zimeharibiwa, na mpaka ziharibiwe, maovu yetu, maovu ya wananchi, maovu ya viongozi yamepelekea mpaka Mungu kuamua kugusa kwa mkono wake kuharibu pale ambapo mlipewa ili muweze kupata chakula, muweze kupata fedha kwa kuingiza watalii. Hivyo tunaona mioto inavyoharibika. Mtu anapokuja kuangalia nchi husika, sura yake inaonekana sura ya nchi haiko katika hali nzuri kama ilivyokuwa hapo awali. Je, ukirudi katika maandiko matakatifu, unajua Sodoma na Gomora nao ilikuwa ina sura ya nchi yake. Maovu ya wananchi wa Sodoma na Gomora, mambo ya ushoga, mambo ya kutembea kinyume na maumbile kama ilivyo nchi za hivi sasa duniani, zilipelekea Mungu akaamua kuharibu sura ya nchi ya Sodoma na Gomora. Hivyo ukienda unaona namna gani maovu yao yalileta mabadiliko mpaka leo ukifika pale haina tena sura ya nchi, unakutana na majivu baada ya Mungu kuamua kushusha kiberiti cha moto. Ndio maana tunaona kiberiti cha moto kwenye misitu ya asili, kwenye mioto ya asili.
Maovu ya watu walioko ndani ya hizo nchi husika, tabia zao, maovu yenu ndio yamegeuza msiweze kupata mema, msiweze kupata mvua za vuli na masika. Maovu ndio yameleta mabadiliko ya tabia za nchi husika duniani. Hivyo angalia matokeo ya nchi yako leo ni tabia ya wananchi husika na viongozi wao. Hivyo ukisoma maandiko matakatifu utaona maovu yenu ndio yamegeuza haya na dhambi zenu zimezuilia mema msipate. Manake zile mvua zikinyesha, manake tunapata mema, tunapata mioto ya asili nzuri, misitu ya asili nzuri, ardhi hazipasuki, vitu vilivyokuwa katika nchi vinamea, nchi inakuwa katika sura nzuri na sio tabia ya sura mbaya ya nchi. Hivyo moja kwa moja ukiona tena katika kitabu kitakatifu cha Mwanzo, Mwanzo 6, ukisoma Mwanzo 6:1-3 utaona anasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Hivyo wanadamu wanavyozidi usoni pa nchi ndivyo maovu yanavyoendelea na ndivyo maovu yanayopelekea kuletwa mabadiliko ya sura za tabia ya nchi. Ukisoma mstari wa 3 unasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Hapa Bwana alikuwa akizungumza katika nyakati za Agano la Kale kwamba watu walipokuwa wanatenda maovu, akasema sitashindana tena na mwanadamu, basi miaka yake akaipunguza. Tunaona tumetoka kwenye miaka 120, anasema basi miaka 80 tena akiwa na nguvu. Na huyo akiwa na nguvu manake akiwa anamtumikia Mungu ndio anatiwa nguvu, maana unaambiwa na uzee wako utarejeshwa kama tai, akiwa na nguvu. Hivyo Mungu anaposema sitashindana tena na mwanadamu, ni baada ya maovu ya wanadamu yanapelekea sura za mabadiliko ya nchi, zinapelekea mabadiliko ya tabia za nchi yanaharibika, hata yale mema ya nchi hamiali. Ndio maana hata umri unapungua. Leo tunaiona Somalia, watoto wanavyokufa, tabia za nchi, tabia za wananchi husika wa nchi hiyo walipelekea mpaka umri wa wananchi kupungua na watoto kufa kabla hawajafika hata hiyo miaka 80. Hivyo nchi yoyote ambayo imepelekea kukutana na magonjwa na shida za kila namna, ni moja, anasema ni moja ya Mungu kusema hakika hatashindana na mwanadamu tena. Halafu mstari wa 5 unasemaje? Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Unawaza kuua, unawaza kumtoa mwenzie kafara, unawaza kutembea kinyume na maumbile, unawaza kujamiana na mnyama. Ndiyo mambo yanayopelekea sura za tabia za nchi zinapigwa, zinaharibiwa vibaya. Maana Mungu akasema nitapashukia mahali pa dunia, maanake atashukia nchi mahali ambapo pamejiinua pasiosikia sauti ya Mungu, na atapaharibu. Ndio tunaona sura za nchi zimeharibiwa, mioto imeungua, mbuga za wanyama Zinateketea kwa moto. Ile milima nao Mungu anaamua kuyeyusha, zinatoa volcano, sura za nchi zinaharibika. Lakini anatuambia mwanadamu siku zote awazi lililo jema, anawaza kumwibia mwenzie haki yake, anawaza kumwibia mwenzie nafasi yake, tena kwa kuloga, kwa kuua. Na ule mstari wa 6 anatuambiaje? Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani. Leo tunapoona mabadiliko ya sura ya tabia ya nchi kulingana na tabia za wananchi husika wa nchi hizo, leo ni moja ya Mungu kugairi. Ni Mungu hapa anagairi kumfanya mwanadamu duniani. Hivyo ukiona mahali mpasuko wa ardhi, Mungu anagairi mwanadamu awepo tena duniani. Anaona bora afe. Anaona hata mnyama, akasema nami nitamkatilia mbali mwanadamu na mnyama niliyemuumba. Lakini wanyama hawana makosa, walio na makosa ni wanadamu wanaopelekea mpaka mnyama anakatiliwa mbali. Kama tunavyoona wanyama wanakufa, tembo, wanyama wa kufugwa wanakufa. Na mstari wa 7 anasemaje? Bwana akasema nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi. Nimekuambia kila nchi ina uso wake, ina sura yake. Kwa Mungu anafutilia mbali mwanadamu aliyemuumba machoni pa sura ya nchi. Angalia misitu inavyowaka, angalia masoko, angalia mbuga za wanyama zinavyoungua, angalia mpasuko wa ardhi kulingana na ukosefu wa mvua, maovu. Lakini leo watu wanajaribu kuambia watu mabadiliko ya tabia nchi. Lazima uambie mabadiliko ya tabia ya nchi yameletwa na kina nani? Yameletwa na wanadamu husika wa nchi husika. Nini wanakitenda ndani ya nchi zao? Maandiko yanasema ukitenda mema utakula mema ya nchi. Unapotenda mabaya, mema ya nchi yanaondolewa. Ndio mnayosema ni tabia ya nchi. Ndio mnayosema ni mabadiliko ya tabia. Ni mabadiliko ya maovu. Ni wanadamu waliobadilisha mwenendo wao ulio mzuri na kwenda kwenye mwenendo mbaya, yanapelekea mpaka mabadiliko na sura za nchi zinaharibiwa, miundombinu inaharibiwa kwa mafuriko. Iangalie sura ya nchi ya Pakistani, angalia Nigeria, angalia nchi yako leo, popote pale unapotega sikio kunisikiliza, inafananaje? Ndiyo matokeo ya tabia za wananchi husika walioko ndani ya hizo nchi. Ndio maana Bwana akasema nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewafanya. Mungu amefikia hatua anasema anagairi kuwaumba, anagairi kwamba kwa nini aliwafanya, kwa nini aliwaweka duniani. Aliwaweka ili mtende maovu. Kwa unavyoona sura za nchi zinaharibiwa vibaya, ni yeye mwenyewe aliyekuwa ametoa kila nchi kuwa na sura yake, na kila nchi ina sura yake, ambao sura zile zinawapa watu mapato, sura za nchi zile zinawapa mema watu wale wanatakiwa kunawiri, kustawi. Leo tunaona uchumi wa nchi pia haustawi, dola zinaendelea dola za mabara ya Ulaya zinaendelea kushuka. Tabia, haki huinua taifa, haki huinua uchumi. Hivyo tabia za wananchi au tabia za viongozi wanaokosa haki wanapelekea mpaka sura za uchumi wa nchi unaharibika. Hivyo kuna sababu ya kila mmoja kujua suluhisho la mabadiliko ya tabia za nchi mbalimbali ni wananchi husika. Kubadili tabia na mienendo mibaya, mibovu. Hapo utakapobadili mienendo mibovu ya viongozi na wananchi husika wa hiyo nchi, ndipo tabia za mabadiliko ya sura za nchi husika zitaleta matokeo mazuri. Nchi itakuwa na uoto wa asili mzuri, misitu haitawaka moto, wanyama wataongezeka, na ndipo nchi itajiletea kipato, mvua zitawepo za vuli za masika kwa wakati wake. Kwa suluhu la mabadiliko ya tabia za nchi mbalimbali ni za wananchi husika kubadilika. Kuwepo kwa ndoa sio za jinsia moja, mme na mwanamke na mwanaume, kuenenda taratibu na Mungu alivyofanya, kama kitabu cha Wakorinto 14:40 inasema, na kila jambo lifanyike kwa usafi na utaratibu. Watu kuhakikisha wanafata taratibu za kufungisha ndoa sio za jinsia moja, na wanandoa kuhakikisha hawageuzi wake zao kinyume na maumbile, na watu kuhakikisha wanatimiza haki yote, usawa. Hiyo ni moja ya nchi ama wananchi na nchi husika kula mema ya nchi. Hivyo kama hakutakuwa na hivyo, kama watu watafata maagizo haya ambayo Bwana ameyanena kupitia kinywa hichi leo, sahau kula mema ya nchi. Mioto itaendelea kuharibika, misitu ya asili itaendelea kuungua, dunia itafanywa kuwa tupu. Ukisoma kitabu hichi kitakatifu cha Ezekiel, ukisoma Yeremia, nikiwa nahitimisha, ukimsoma Yeremia 5:24 inasema, wala wasemi mioyoni mwao, basi na tumche Bwana Mungu wetu. Kumcha Bwana kunaleta sura nzuri ya nchi. Kumcha Mungu kunaleta neema. Kumcha Mungu kunaleta kuondokana na mpasuko wa tabia, mpasuko wa ardhi za nchi husika. Kumcha Mungu kunaleta uoto mzuri wa asili ambao kila mmoja anavutiwa na sura ya nchi yako. Ndio maana nasema wala wasemi mioyoni mwao, basi na tumche Bwana Mungu wetu aletaye mvua, mvua ya mwaka, mvua ya vuli kwa wakati wake. Leo tunaona watu wanasema hata mabadiliko yamekuwepo, hata zile mvua. Mungu si kigeugeu, yeye ni leo, jana na hata milele. Akisema ni vuli ni vuli, akisema ni masika ni masika. Maovu ndo yanageuza, hata ardhi zinapasuka baada ya Mungu kuamua kuzuia mvua yake. Tunaelekea wapi? Tuna sababu ya kujua suluhisho la mabadiliko ya tabia ya nchi ni wananchi wa nchi husika na viongozi wao kuhakikisha wanatenda mema ili wapate kula mema ya nchi na matokeo ya sura ya nchi yako. Wewe unayenisikiliza popote ulipo, ni maovu yako ndiyo yaliyopelekea mpaka sura ya nchi unaoishi au unaoikaa au unaoikanyaga ikawa kama ilivyo. Geuka hivi sasa, kwa maana sio muda mrefu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi Anakushukia ili apaharibu mahali pa dunia, mahali pa nchi ambayo ina maovu, ina machafu ndani yake, ili aangamize, kwa maana anataka kugairi juu ya wale aliowaumba. Mungu akubariki wewe uliyetega sikio lako na kuamua sasa kuhakikisha unaleta matokeo hasi ama chanya kwenye taifa lako. Amen.